Kwenye simu haukunielewa mpaka umekuja hapa nyumbani kwangu mimi, si ndio? Aya, na nani alokuelekeza hapa?
Chogo, kwanza nikupe hongera Kaziro, unajulikana Chogo, kumbe umekuwa maarufu kiasi hiki. Mimi nashuka pale stendi. Najaribu tu kuita bodaboda Kaziro, nikasema mimi naenda kwa Aisha Chogo. Bodaboda wote wamenikimbilia mimi Kaziro, wote wanataka kuninyang'anya vitu vyangu, kila mtu anang'ang'ania, mara huyu achukue hiki, mara huyu achukue hiki. Nikasema Chogo ndo amekuwa maarufu kiasi hiki. Ndio maana basi mpokelee simu zangu Kaziro. Mimi nawapigia simu kila siku. Nataka mje mnisaidie kijijini. Sasa hivi mvua zinanyesha. Mnataka mje mlime kule. Wewe unipokelee simu. Nikipiga kwenye simu ya Dizonga kuna mdada anaongea mle kwenye simu. Tafadhali usipige tena kwenye hii simu, nitakuja kukupasua. Nikaacha kupiga simu Kaziro. Kumbe Aisha Chogo umejipata kiasi hiki Kaziro. Nimeamua nije bana tukae wote mjini.
Sasa umekuja hapa mjini kufanya nini? Na umekuja hapa ya mimi nakaa chumba kimoja hiki, alafu tunakaaje?
Ah, Chogo Kaziro. Hebu acha uongo Kaziro. Nyumba yote hii Kaziro Chogo umejenga. Kumbe Chogo ndio maana hamtaki kurudi kijijini Kaziro. Hamtaki kurudi Magata Karutanga. Kumbe mmejenga manyumba yote hivi. Chogo kule hamna hata mtu wa kukaa. Huko hamna hata watu. Mjomba ni mama Kaziro, utakupata radhi na wewe.
Sijajenga mjomba, una nini lakini? Nimepanga chumba kimoja Manyili boy, umenielewa?
Hey! Kumbe umepanga. Ah, sawa lakini sio mbaya Kaziro. Kaziro, sasa kama mmepanga, kwa hiyo ndio mmepanga muishi hapa. Yaani umepanga wewe na Dizonga mpo hapa.
Dizonga hayuko, nimekwambia nimekaa chumba kimoja, Dizonga anakaje? Angalia pua lake lile kama dumu. Dizonga amepanga huko, cha kufanya hapa kaa hapo chini baadaye nikupeleke kwa Dizonga. Sio nikakaa nao humu ndani. Sijui umenielewa.
Sasa nikae hapa chini Kaziro. Kila mtu anapita hapa barabarani aniangalie kwamba mjomba Kiroba ametoka kijijini juzi na mizigo yangu bado iko hapa hapa. Usinifanyie hivyo Kaziro. Hii ni nyumba ya Chogo. Alafu mimi ni mjomba wako. Hebu niheshimu Kaziro.
Kwa hiyo njiani ulipanda ndege ya bibi yako, si ndio? Au ulikuja na ndege? Wewe si umekuja hivyo njiani na miguu yako na miroba yako, sijui kama unafukuza jamani, aibu hizi mjini. Ya, mimi ndo maana sitaki ndugu.
Chogo utapata radhi. Utapata rana Kaziro. Wewe unakataa mjomba wako, uliona watu wanakataa ndugu Kaziro. Utapata radhi. Alafu sasa sikiliza nikushauri kitu kimoja Kaziro Chogo. Unaona hapa palipo pazuri. Kule unatakiwa uanze kulima mboga, unaweka vimiti miti vya minyanya Kaziro, alafu naenda kuchukulia ile migomba ambayo inaota haraka haraka inaleta ndizi Kaziro. Nikirudi kule Muleba, naenda kuletea hapa hivi tunapanda na migomba Kaziro. Pana ngomba imestawi vizuri Kaziro Chogo.
Ah, ingia ndani bali kupeleka kwa Dizonga.
Ah, sasa sawa hapo. Yaani ukishanikaribisha ndani nimefika da. Ah, yani jamani, nasikiaga tu Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna joto, kuna joto kweli. Hey.
Ai, ngoja kwanza. Ndizi umebeba?
Ndizi nimeleta Kaziro. Nimeleta ndizi, nimeleta vikwara, nimeleta mkarkwata, nimeleta vilinyo vya vierege vilikwera, vile vipelege vile vyeupe vyeupe. Nimekuletea vyote vivyo humu Kaziro mjomba.
Ah, ankari.
Ankari nimekuja Kaziro.
Karibu mjini.
Asante mjomba.
Karibu mjini ankoli.
Aisha Chogo ana hasira, hajali nani atamchukia. Mtaa mzima wanamjua jina, ana kelele kama pipa la shina. Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, he Chogo.
Nilikwambia usinipigie kabla mimi sijakupigia. Okay, sawa, mimi nitakuja huko geto. Sawa, nitakuja. Ah, sawa, nitakuja.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka lakini
Hiyo simu ni ya nani?
Kaka, hii simu ni ya rafiki yangu. Tulikuwa tunajisomea, tulikuwa tunafanyia mahesabu. Bahati mbaya nikawa nimekuja nayo.
Kwa hiyo siku hizi mnafanyia mahesabu kwenye simu, si ndio?
Kuna vitu vilinichanganya, ikabidi nitumie simu.
Ni sawa. Mbona ulishindwa kuongea na simu ndani ukakimbia kutoka nje?
Sikutaka kukusumbua, na ndio maana nikatoka nje.
Na huyo mtu uliokuwa unaongea naye unamwambia utaenda, ni nani pia? Na utakwenda kufanya nini?
Yule alionipigia ndio mwenye simu. Nilikuwa namwambia nitampelekea simu yake, na ndio maana nikamwambia nitaenda.
Sawa. Sasa ipeleke hiyo simu kwa uharaka, na kabla jua lijazama huo umefika hapa. Basi hivyo tutaonana wabaya.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Nyumba yangu ni duni, kutazama tope, Ndoto zangu kubwa, lakini ziko mbali.
Nenda kasimame kule, unasema hapo nini? Wadizonga. Dizonga. Kaka mkubwa.
Chogo, kumbe mmejenga nyumba kubwa kiasi hiki. Yaani Kaziro ukiangalia wewe kwako kule, nyumba limekaa kama treni na huko kwa Dizonga nako amejenga nyumba kama meli ile ya MV Bukoba Kaziro. Kwa hiyo kule anakaa nani? Mpaka huku hivi anakaa nani?
Unaona kile chumba cha mwisho kule anakaa marehemu bibi yako? Hiki chumba cha kati hapa anakaa marehemu babu yako. Hapo hapa anakaa Dizonga. Nimekwambia hapa mjini tumepanga, hatuna nyumba, tujajenga, hatuna hela. Tutasababisha sisi tulogo wewe kwa ujinga wako.
Chogo Kaziro, lakini vingine mwe mnanionea huruma Kaziro. Mkiwa mnanidanganya, mnidanganye taratibu Kaziro. Nyumba kubwa kama hii, kweli Dizonga anakaaje peke yake hata kama amepanga Kaziro? Ndio apange nyumba yote hili Kaziro. Hizi hela kwa nini mnachezea? Kwa nini msilete kule Bukoba tukalima hata nani vijoge?
Hii mabegi hii niliangalia kwanza lilivyo. Oh, utaondoka sasa hivi kijijini, usinichoshe mimi hapa. Wadizonga! Ili nalo hatari ipo lishaenda kuvuta mibangi yake. Ah, mimi nachoka mimi.
Sasa kama Chogo Kaziro, usihangaike. Usihangaike Kaziro mbwenu. Yaani unajua kama Dizonga hayupo Kaziro, turudi tu kule kwako twende tukakae Kaziro. Atatukuta kule kule.
Urudi wapi? Nyumbani kwangu mimi? Eh, tunakaaje? Mgonjwa nini wewe? Sikiliza, mlango wa bahati nzuri uko wazi. Ingia ndani, Dizonga akija atakukuta humu. Sasa ingia ndani, nengeneka kikuwashe, haribu vitu vyake, akija tutamtambua. Si unamjua yule akili zake zenyewe mbili eh? Shika.
Sasa Kaziro Chogo mimi nitakula nini humo ndani? Dizonga amesema ameondoka ameenda kula mpepe sijui. Sasa mimi nitakula nini Kaziro?
Ndani utakula kitakachopikwa, ingia.
Aisha Chogo ana hasira, hajali nani atamchukia. Mtaa mzima wanamjua jina, ana kelele kama pipa la shina. Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo, akomishari.
Chogo! Chogo Kaziro. Kumbe kwa Dizonga kuna TV. Sitoki nje Kaziro, sitoki nje. Hii ndio Dar es Salaam. Hey, sitoki nje Kaziro.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Jisikie kama upo nyumbani. Niambie shemeji yangu.
Sasa Shem, kuna kitu mimi nimekuja nahitaji tuongee kama utojali. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeona Tina sio mtu mzuri kwako. Ni short hajatulia bado ana mambo mengi. Alafu nikikuangalia wewe ni mkaka innocent, yani hauna hatia, ni mpole. Ukizingatia ni handsome lakini yeye bado atulia na mambo mengi. Kwa nikaona nije ni sijui kama utanielewa, lakini mimi naona Tina hakufai.
Kendi, unajaribu kusema nini? Go direct to the point. Sema ambacho unataka kusema. Unataka kusema nini?
Okay. Mimi nilikuwa namaanisha kwamba naona kama mimi na wewe tuna match, ungeachana tu na Tina kwa sababu sio type yako.
Kwa hiyo unachojaribu kuniambia ni kwamba niachane na Tina niwe na wewe, si ndio? Unasahau kwamba wewe na Tina ni marafiki. Which means kwamba tabia zako wewe ndio tabia zake. Kama yeye hafai kuwa na mimi, basi na wewe pia hufai kuwa na mimi.
Huo ujinga ambao unaongea uwezekani. Na hata kama imetokea nimeachana tena hapa sasa hivi, siwezi kuwa na wewe. Kwa sababu tayari ni shemeji yangu. Kwanza hizo nguvu umetoa wapi? Yaani huo ujasiri wa kutoka ulipotoka kuja hapa kuniambia kwamba eti achana tena kuwa na mimi, umeutoa wapi? Umewezaje? Sikiliza Kendi. Swala lako haliwezekani. Na hapa leo umenikuta na good mood. Niko tu fresh. Kama ungenikuta niko off mood, sijui ingekuwaje. Yaani sijui ingekuwaje. Naomba uende.
Lakini Shemsi, ungejaribu tu kunisikiliza unielewe.
Hapo hamna cha kuelewa Kendi. Hamna cha kuelewa kabisa. Naomba uende, na kama utaendelea kunifuatilia, kama utaendelea kuongea ujinga wako, basi nitafikisha tena kama yalivyo. Naomba uende. Toka.
Okay.
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati. Mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza lenyembe. Oh, Chadi Chadi we, kwa nini?
Dizonga. We Dizonga. Ba mtu.
Vipi wewe dada Kaziro? Mbona umekuja unagonga gonga milango, unapiga kelele kwenye majumba ya watu? Una shida gani Kaziro?
Nilikuwa na shida na Dizonga.
Sasa Dizonga wewe nani yake?
Mimi mpenzi wake Dizonga. Kwani wewe nani yake?
Sasa labda nianze kujitambulisha Kaziro. Mimi ni baba mwenye nyumba wake Dizonga. Ila Dizonga kwa sababu ya utovu wa nidhamu alioonyesha hapa nikaamua kumfukuza. Sababu hizi nyumba zote ni za kwangu, nimejenga mimi mwenyewe kwa hela yangu. Na nilipowekeza hela zangu hapa, niliamua niishi maisha mazuri ili wapangaji wao wananilipa kodi. Kulingana na wapangaji walikuwa na utovu wa nidhamu, nimefukuza wote Kaziro. Nimeamua nije niishi mimi mwenyewe baba mwenye nyumba. Ila nikutazama wewe ni binti mzuri sana. Sasa hebu labda nifahamu. Wewe na Dizonga mmedumu kwa muda gani Kaziro kwenye mahusiano yenu?
Mimi na Dizonga tumedumu kwa muda, tuna kama miaka 3 hivi.
Miaka 3. Mnafanya nini miaka 3 Kaziro mnadumu kwenye mahusiano? Mnataka kuchunguzana mjue kama kwenye utumbo huko pamekaaje au mnataka kujua nini kwenye roho zenu? Yaani miaka 3 mnachunguzana. Mtu unampa miaka mitatu Kaziro. Kwa ajili ya kumchunguza mtu miaka 3. Wataka kujua bandama imekaa vipi au mapupu yamekaa vipi huko tumboni? Wewe dada Kaziro mbona mvumilivu sana? Unaonekana binti mzuri, una uvumilivu. Sasa labda nikwambie. Nianze tu kujitambulisha vizuri. Achana na mambo ya Dizonga. Anakufubaza Kaziro. Anakufubaza. Ukiangalia wewe hicho kijora sio cha kuvaa wewe Kaziro. Hivi vilivaliwa na mama zetu kipindi kile wanatuzaa kule nani kwenye vita vya Kagera mwaka 79 kule. Sasa nataka nikubadilishie maisha Kaziro. Sawa? Nikubadilishie maisha na uwe na maisha mazuri. Achana na mambo ya Dizonga. Kuwa na mimi. Mimi naitwa Mjomba Kiroba, Uncle Kiroba. Sawa? Kuwa na mimi, mimi nitakubadilishia maisha yako. Kwanza mimi nimesoma Kaziro. Mimi na degree. Nina bachelor ya Business Administration and Managerial Economy and Policies. Nilipata Uingereza kule. Nilikuwa nasoma sehemu moja inaitwa Harvard. Nimepata university kule nikamaliza, nikarudi zangu hapa Tanzania pia. Watu wakanibembeleza, bana natakiwa uendelee kusoma. Nikaenda pale UDSM nikasoma tena Bachelor of Business Administration. Kwa hiyo nina degree zangu karibia 2 3. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi Kaziro. Mimi hela ninazo. Mimi nina pesa na naweza nikakubadilishia maisha yako. Hebu kubali kuwa na mimi Kaziro. Karibu ndani, choma ndani Kaziro.
Da. Wewe mjomba unaongea sana. Mimi nilikuwa na shida na Dizonga, kama hayupo acha tu mimi niende.
Leo Dar es Salaam sijui mkoje Kaziro. Wewe dada wewe. Kumbe Dizonga ndio maana apokei simu Kaziro. Dizonga anakula vitu vizuri hivi. Dizonga anakula kuku kwa mrija. Kumbe Dizonga anakula, angalia kitoto kilivyo kizuri Kaziro. Yaani kitoto kinatembea kama kidinosaur. Nyuma kimefungasha Kaziro. Mzigo unaonekana kwenye tenga. Dizonga anakula vitu vizuri hivi. Dizonga ndio maana hata kunipokelea simu zangu Kaziro. Asikubali. Hapa Dar es Salaam siondoki. Mpaka na mimi nipate watoto wazuri Kaziro.
35.
Na okay.
Asante.
Haya, karibuni tena.
Asante.
Haya.
Umefurahia?
Fly.
Sasa sikiliza mpenzi wangu. Nilikuwa natamani tungeenda nyumbani kwangu, alafu asubuhi ndio ungeondoka na vitu vyako.
Mimi kwako siendi. Unajua kila nikija kinachotokea nini? Mimi siwezi kwenda.
Naelewa. Sasa unafikiri kila siku itatokea kama inavyotokeaga bana, twende bana, mbona hivyo?
Utakuja nyumbani kwangu. Wewe kama unataka njoo kwangu.
Okay, basi twende sasa hivi, afu asubuhi nitaondoka.
Kuna sehemu napitia.
Okay.
Mbona kama umenuna?
Sio kama mbona nimenuna. Ndio nimenuna. Kwa sababu haiwezekani nikiwa na shida na wewe siku hizi sikupati kwa wakati. Umeona? Yaani umekuwa chenga chenga nyingi, sijui leo cha ajabu nini kuja muda huu na mapema hii. Kiukweli nimekasirika. Na kama unanicheat bora useme. Na mimi najua tu wewe utakuwa unanicheat, utakuwa na bwana mwingine kwa sababu haiwezekani saizi mapenzi yapungue. Why?
Hamna, mimi sikucheat, busy tu.
Yaani yupo busy. Sio yule mbona anasema yupo busy lakini sio kwa mpenzi wake. Iweje wewe uwe busy kwangu mimi? Sema unanicheat mama. Kwa nini usikubali makosa kama unanicheat? Una bwana mwingine saizi. Sijui kanizidi nini maskini ya Mungu?
Sasa baby, kwa nini nikuchoke? Basi nisamehe, samahani.
Mimi ndo ningekuwa nimekukosea niomba msamaha hivyo ungekubali haraka haraka. Nasema sawa, sio tutakiwa ndio laini laini, si ndio wepesi kwa kila kitu. Anyway, nimekusamehe.
Sawa baby. Asante.
Asante naye.
Wakati nakuja nimepita supermarket na kununulia zawadi jeli tambi na vitu vingine.
Basi sawa. Mimi naona kwanza nianze kula ndo nile.
Uvumilivu kipaji, wachache ndo wamepewa, ila wengi wetu
Ah, au sio? Unakimbia mwenyewe unajiona mjanja mtoto wa mjini, au sio? Sasa huku usije utaacha ndara kwa babako. Utajua kama mimi ni nani. Ngoja nikuoneshe action ujue kama mimi ndo Aisha Chogo. Sikimbie ovyo ovyo. Yaani uchukue kitu changu alafu kifanyia ujinga alafu unanikimbia leo. Ngoja nikuonyeshe. Tutakutana huko huko. Mbavu wewe.
Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo, akomishari hajui so.